Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Muda umekwenda kutokana na umuhimu wa khutba, na khutba ipo katika kipindi chake. Kwa hivyo ilikuwa na umuhimu, pamoja na kwamba hatukuitekelezea haki yake, khutba moja haitutoshi. Lakini inshallah Ijumaa ijayo tutakuwa Masjid Musa, tutaendeleza maudhui hii inshallah. Maulidi hayawezi kusimama mpaka utumike uongo, na uongo ni haram kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taarifa ambayo nataka kuitoa hapa, Ijumaa iliyopita tulipeana taarifa kwamba tunaweza tukawa na debate, kiji mjadala kidogo baina yetu na ndugu zetu watu wa tarika, kuyajadili mambo haya, watuambie haya mambo ni ya kweli kivipi. Kwa kadari ya Allah haikuwa kama ilivyopangwa. Ilipangwa itakuwa katika uwanja wa hadhara Tononoka, lakini yakapita mambo, ikabidi mjadala ufanyike pahala maalum katika hoteli. Kule tulikwenda, lakini kwa masikitiko makubwa hatukufanya mjadala, tulifanyiana vurugu kidogo hivi, kwa sababu mjadala ilikuwa ujadili kipengele baada ya kipengele katika mambo haya, lakini kwa kweli kukawa kuna vurugu la majibizano mpaka saa 6. Sisi tulipoona kinachoendelea hapa ni utoto, na kwa sababu tumejua kwamba wanaogopa ndugu zetu kuyajadili haya, ulimwengu ukisikia kuhusu haya maulidi lazima ende chini, na hii ndiyo njia pekee ya kupambana na hii bid'a kubwa, bid'a sugu ya maulidi. Njia pekee ni kuwalazimisha ndugu zetu wao wenyewe watueleze haya mambo, mbona mnamsingizia mtume hivi, mmeyapata wapi? Walipoligundua hilo, wakaja pale wakatuvurugia masaa matatu, hatujajadili hata kitu kimoja. Huo ndio ukweli ulivyokuwa, masaa matatu. Kwa hivyo ikawa sisi tulinyanyua mikono juu, tukasema jamaa, kwa hali hii sisi tunaweka mikono chini, tunatoka tunakwenda zetu. Tukatoka tukaenda zetu. Lakini baada ya hapo sasa ndio swali linafuatia, nini kinaendelea? Tumefanya juhudi kubwa kukusanya maalumat kwa ajili ya kuwasomesha watu siku ile. Ule mjadala ulikuwa una hoja 11 tumeziandaa, watu wafahamishwe, lakini haikuwa. Tukakaa na mashekhe zetu wakasema hapana, lazima tuandae vipindi, si mjadala tena, haiwezekani kufanya mjadala tena, vurugu tupu. Tuandae vipindi maalum vya kuwasomesha Waislamu waelewe lengo. Yani hii nukta ni ya msingi sana. Lengo ni wewe na mimi na ndugu zetu walioko majumbani waelewe kitu katika dini. Hatuwezi kuwabadilisha watu ambao ikifika misimu ya maulidi mapochi yao yanajaa. Hatuwezi kuwabadilisha, ni ngumu wao kuacha. Watu ambao account zao kuanzia sasa hivi mwezi huu wa maulidi hazitopungua mpaka maulidi yajayo, hawa hatuwezi kuwabadilisha. Lakini ndugu zetu ambao hawajui kitu, wametengenezewa picha kumpenda mtume, kumswalia mtume, hawa ndio tunaowataka. Kwa hivyo alhamdulillah, tukakaa tukasema tunaandaa barnamij maalumu ya vipindi kimoja baada ya kimoja, kufafanua, kutoa elimu kwa nini tunasema maulidi hayawezi kusimama mpaka mtume asingiziwe uongo sallallahu alaihi wasallam, kwa hoja ambazo zile hoja zile ndo tulikusudia tuzitoe pale kwenye mjadala, lakini haikuwa hivyo. Sasa hii ni taarifa tunataka tupeane, ienee ulimwenguni kuanzia insha Allah siku ya Jumanne inayofuatia. Barnamaji ya vipindi hivi itakuwa live katika channel yetu ya Al-Hajar TV insha Allah, kila saa 2:30 usiku baada salati al-isha, watu wakae majumbani mwao, kipindi kitakuwa live. Hii tutaacha mlango huru, wanaotaka kutuma message, email zao kuuliza maswali watume, wanaotaka kupiga simu kuuliza maswali wapige, ili tuwasaidie watu katika hili jambo. Hii ni silsila ya kupambana na sehemu ya uovu katika dini, ili sote tukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukutane salama usalimini. Wallahi tulifikiria mjadala wa juzi itakuwa ndio kikomo cha haya mambo 100%, lau tungelijadiliana, tulifikiria hivyo.
Lakini alhamdulillah, kwa sababu sisi tulijenga hoja moja tu, wanasema hawa maulidini wanyama walitamka wakati mimba ya mtume ilipoingia. Day one, babake mtume amelala na mamake mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ile day one mimba ilipotunga, day one samaki wote wakawa wanazunguka baharini wanapeana habari, mimba ishaingia. Ya akhi, hebu tuliza akili basi, wakati mwingine ukiambiwa na ujiambie. Mbuzi, ng'ombe, paka mitaani wote, ikawa sherehe. Hajazaliwa huyo. Mimi nashangaa juzi nimemkamata paka, namuuliza, we paka, unajua kama sasa hivi maulidi yanaendelea? Ananitumbulia macho, haniambii kitu. Sasa paka wenzio walijua mimba ilipoingia, we hujui maulidi yanaendelea? Unafahamu vizuri? Ananitumbulia macho. Maana sasa hivi ndio litakiwa ajue kama maulidi yanaendelea. Ikiwa watu wameweza kugundua mimba ilipoingia, ni mambo ya uongo ya utoto kabisa. Lakini ndio tunasema yale tuliyozungumzia, idha hawaina amran sayyarnahu haditha. Tukitaka jambo letu tuigeuze inakuwa hadithi, inaenea katika jamii. Wallahi jambo hili moja tuliwaambia ndugu zetu, tuthibitishieni kwamba wanyama walifanyeje, walitamka. Wallahi kuanzia saa 3 mpaka saa 6, mpaka mimi nainuka kwenye kiti nasema jamani, huu unaoendelea hapa ni utoto, basi mpaka saa 6. Hii ni ishara ya wazi haya mambo ndugu zetu hawawezi kuyatetea. Sasa tulidhania siku ile tungejadili ulimwengu 100% ungefahamu, lakini tumepata alhamdulillah kama 60% mpaka 70 hivi watu wamefahamu, lakini sivyo tulivyokusudia watu wafahamu vile. Kwa hivyo hii ni taarifa na pia tusichukue muda mrefu. Insha Allah ienee habari kuanzia Jumanne ijayo insha Allah. Vipindi vyetu vitakuwa vinafululizana kuelezeana, kupeana ilmu. Asa Mwenyezi Mungu akizichukua roho zetu akituuliza ujana wenu mumeutumia vipi, tutamjibu ujana wetu tumeutumia hivi. Ilmu zenu mmezitumia vipi, tumjibu ilmu zetu tumezitumia hivi. Tumesaidia kuongoza ndugu zetu katika njia ya haki mpaka na wao wakakutana na Allah aliyakuwa subhanahu wa ta'ala amewarizia. Wa ila huna wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.